Mtoto, unalia nini?
Bibi yangu amesafiri, kwa hiyo chakula alinibakishia, chakula kimeisha. Kwa natafuta sehemu ya kujihifadhi.
Basi usijali, twende nyumbani. Mimi tena nitaongea na wazazi wangu. Utakuwa pale nyumbani. Bibi yako akirudi tutakupeleka nyumbani. Umesikia?
Oya, aliona simu yangu na mdogo.
Vipi kaka Chapulo, mbona nipiga?
Mdogo wangu utakuja kuuponza babu. Vitu hivyo vizuri vizuri bongo huku bila kuwa na mikazo mwanangu uvipati. Utakuja kuuponza siku moja. Hiyo simu yangu. Wewe. Angalie. Utakuja kuuponza.
Mama, kama vile nilivyokuambia, yule mtoto tu mimi nimemkuta barabarani analia. Nikamuuliza unalia nini? Akasema bibi yake amesafiri. Kwa hiyo nikaamua tu nimlete hapa nyumbani, bibi yake akirudi tutampeleka nyumbani kwao.
Unamjua?
Simfahamu.
Kwa mwanangu namchukua tu mtu ambaye humjui. Leta matatizo. Unaweza ukamchukua mdogo kumbe ni mkubwa huyo aje kusumbua.
Ila mama yule
Ila haya tukamkataa, kumbe binadamu wenzetu yuko vizuri kweli, amefanya sio bibi yake.
Kwa hiyo hii nyumba sasa hivi ishakuwa yani kama kituo cha watoto yatima, kwamba mtu yeyote akijisikia kuleta mtu anamleta. Sijui mama huruma ya wapi hiyo.
Hapa atakuwa anamjua kwa sababu haiwezekani mtoto huyo tu ndio umsaidie. Kuna watoto wangapi wamsaidie?
Kani jamani si mtoto.
Hatujakataa kama mtoto.
Haya basi wanangu. Wewe kwa. Hebu muite bwana.
Wada.
Bibi yako ameenda?
Ameenda Dodoma
Kwa ulibaki na nani?
peke yangu.
Chukua chai. Karibu utakuwa na kana kina dada. Na
Chefu.
Nyodo.
Mambo vipi?
Poa. Mbona una wasiwasi?
Kakako? Hamna ile ujue. Kwanza kakako yupo kwanza kakako?
Kakaangu hayupo hata nyumbani.
Ametoka. Sasa anaweza akatukuta hapo njiani.
Ha? Kwa hiyo ndo unamuogopa?
Eh,
Kaka huyo?
acha mambo hayo bwana. Uje.
Ah.
Uje ile siku kakako alinikimbiza. Alinikimbiza akanichukulia simu, afu ile simu ndani kuna line, afu line ni 80,000 ndani.
We 80,000?
Eh.
Usina. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Sasa mimi nachotaka kikubwa ukanichukulie ile simu niletee. Yaani ukileta na kuahidi cha kwanza tu tukitoa nakupa 20,000 hapo hapo baada ya 5,000 ulosema.
20,000 kweli?
Eh, 20,000 kweli.
Kama ni hivyo nipe password kwanza. Nikatoe changu afu nakuletea simu yako.
Sasa cha kwanza wewe kalete kwanza, ukishaleta tunaenda kwa wakala, mimi mguu wako mguu wangu. Tukitoa tunakupa 20,000 hapo hapo. Sisi tulikuwa tunataka hela.
Ah, wapi? We kwa wakala wapi? Kwa wakala kakangu mwenyewe unamjua kabisa. Yaani kumwibia tu hiyo simu ni shida. Kwa hiyo inatakiwa unitajie kwanza password.
Fanya hivyo mambo sio mengi, asije akatukuta kakako tena ikawa jao hapo.
Lakini usije ukanifanyia ujanja.
Mimi sikufanyia ujanja ma mtu kweli tena.
Nenda kuleta simu.
Kalete simu unanifanya uniamini.
Panga chini. Ni mimi hapo unavyoniona. Yaani nimekuja kiustaarabu kabisa na kimtoto wa Mungu. Yaani leo yaani sitaki nikukwaze kabisa kakaangu. Yaani ungeweka tu panga hapo chini. Basi siku hizi.
Ongea shida yako babu.
Unamwona yule boy ile siku limnyang'anya simu? Ile simu ndani ya line kuna hela ambayo ni 80,000.
We 80,000 uongo?
Yule boy ameniambiaje? Nije nikuombe hiyo simu afu niende naye kwa wakala nikatoe hiyo hela. Akishatoa hiyo hela mimi ananikinda 20,000, afu hiyo 10,000 nabaki nayo, afu 10,000 nakuja kukuletea wewe. Nipe tu hiyo simu niende nayo kule.
Nisikilize kwanza, una uhakika hiyo hela ipo kweli?
Ndio sema amekataa tu kunipa password. Angenipa tu password, ningekuwa nishaenda kuitoa haraka. Ndio basi nikaja nikasema kwamba nikamwambiaje, yaani huyu kakaangu unavyomuona hivi, kakaangu kwanza ni mstaarabu kabisa, muda mwingine ukiongea naye vizuri, yani ni mtoto wa Mungu, muda mwingine yani unakuta yani kanisani anaenda, yani kila kitu, yani nikamwambia kabisa usimalize yani maliza wasiwasi kabisa, yani mimi simu naenda.
Wewe nimekuuliza hiyo hela una uhakika kweli ipo?
Ndio ipo.
Nisikilize. Hii simu mimi nakupa ni kwa vile umeongea jambo la maana la kuhusu hela.
Simu nanipa kaka, si ndio? Ndio maana yani kaka yako lazima tu awe kaka yako, kwa sababu aweza akakunyima ukiongelea kistaarabu, si ndio kaka? Yaani kaka wewe, mimi nakupa 10,000.
Tuliza mshodo basi. Bora unamwagika hivyo. Uko na bashi yako nini hapo? Si ndio bedo babu. Muona hii simu? Hii simu nakupa. Na ole wenu mnizunguke mniletee michezo. Oya. Mi mwanangu, mi mtu mbaya, unaelewa uwe mwenyewe. Nitakuja kuwafanya vibaya hapa, nitawakimbiza, nitawasha tubo ya kasongo hapa. Tukimbizane huko road.
Basi saa kaka, mimi ngoja niende nikatoe hiyo hela. Nikishatoa tu hiyo hela, mimi nakuletea hapa 10,000 yako na mimi nabaki na 10,000 yangu, afu simu yake tunamwachia huko huko.
Wewe deda, bi utanikuta hapa hapa. Ila nakupa warning ya mwisho. Hilo dili liende kama tulivyoongea hapa. Asa pindisha uone. Si kwetu hatuna maduka, afu hatuuzi maduka.
Kaka muda mwingine wewe unacheka.
Nicheke vipi? Mimi siuzi meno babu. Jichenge.
Poa.
Ile kazi imefanikiwa ni kuagiza.
Yule ni kakaangu. Hawezi akanipinga mimi mdogo wake. Kama unavyoona.
Naiona kabisa. Ila najua ni mbebe.
Ndio.
Nikwambie kitu, hiyo hela ilikuwa ambapo ni simu humu. Nilikuwa nimetumiwa na nauli ya kuondoka kumuona mama. Mama wangu aliumwa sana. Kwa hiyo inabidi nikatoe leo. Kesho asubuhi mapema tu niondoke.
Sasa kwani hukuniambia toka mwanzo kama mama yako anaumwa?
Sasa baby, nifikiria nikikwambia vile bila kukudanganya, unaweza usifanikishe kazi yangu usiponiletea simu.
Hapana, sio hivyo. Mimi mwenyewe ni binadamu. Hata yule kakaangu aliyekunyang'anya simu, na yeye pia ni binadamu.
Sasa ndio hivyo, inabidi unikabidhi simu nikatoe hela kesho asubuhi mapema tu niondoke. Kakako mwenyewe yule bangi bangi sigara sigara usela na yeye asingekuelewa yule.
We boya. We boya, nilikwambia nini kuhusu sister yangu wewe?
Hamna brother, kwa tunamuelekeza.
Nilikuelekezaje kuhusu dada yangu wewe mshamba?
Hamna.
Usiniambie kuongea naye babu, nilikwambia nini mara ya mwisho? Tunachukuliana poa sasa hivi. Unatoka na sister yangu afu mimi sikukubali hata kidogo, yani sikupendi yani. Dogo. Mge simu yake uboya. Mge simu yake babu, mnini? Sasa nisikilize, niangalie vizuri.
Ndio.
Niangalie vizuri omboi.
Ndio.
Nataka kuanzia kesho saa 6 mchana nisikuone kwenye kitaa changu. Oya, mimi mtu katili, nitakufanya kitu kibaya afu hautakuja kuamini ujue. Umeelewa? Haya. Cheke.
Shamba. Haya, wewe naye.
Yenyewe haina.
Ushantia hasara afu unachukulia baridi.
Lakini kaka wewe.
Na wewe boy wewe.
Lakini wewe kaka.
Nyosha njia.
Shoga yangu karibu, maanake utaka utupite kabla utujue.
Hamna, nilikuwa na haya hapo kati.
Karibu ndugu wangu. Chumba chako cha kulala kiko kule mwishoni. Choo kiko pale. Muonyeshe na jiko.
Jiko liko huko, ukiingia tu hapo.
Yaani mnagumu kama ndugu wa mume nyinyi. Eh?
Tusimkaribishe mgeni eti.
Sisi tunamkaribisha mgeni, kwa umekaribisha wewe.
Ndio amekumea shida kulala. Maana zikidogo ndogo kama nyinyi. Wa Warda
Hayupo. Siliondoka nayo.
Shoga yangu, kuna katoto nikakuta huko njiani kwa nikakuleta hapa nyumbani. Sijui hata nyumbani. Nimekileta tu jana, ndio kishajua mitaa.
Haya, umempata? Umemuona?
Haya shogangu, ngoja mimi niende.
Hata sikusindikizi mwenyewe hapa na njaa.
Hata hivyo ni hapo tu karibu, sijichoshe.
Haya, karibu.